The first thing what God told me about Europe, I saw a red rope upon Europe. I saw a red rope upon Europe. But the first thing which I heard, the first thing which I heard, Spain celebrated, but also mourned at the same time. Very close, I see a great earthquake at Spain, which will bring a lot of mourning in the country. But also I saw a certain player of Spain waving his hand like this. And this player played in the World Cup. So it's like Spain was celebrating and suddenly it was also mourning. What is this? You need to pray because I saw a red rope above Spain. Bwana bariki sana. Niliona kitu ajabu sana. Spain walishangilia ushindi wa kombe la dunia, lakini ghafla waliomboleza. It's like kuna mchezaji mkubwa wa Spain alipata shida, na hii shida ilipelekea maombolezo makubwa. It's like taifa la Spain lipo karibia kuomboleza. It's like tunatakiwa tuombe Mungu awasaidie. It's like kuna kitu cha kimaombolezo kinakuja Spain. Wameshangilia, ni Mungu tu anapa furaha ya muda. Kuna wakati wa kucheza na kuna wakati wa kuomboleza. It's like katikati ya kucheza kuna ishu maombolezo. Mungu ananiambia kemea tetemeko la ardhi na majanga mchanganyiko kwenye taifa la Spain. It's like kama kuna kipindi kinakuja Spain itaingia ndani ya maumivu. It's like Spain. And then nikaona ile S mndoka ikawa pain. Kama huu ni mwaka wao kufurahi, haya huu ushindi ni kwa ajili ya kuwaganga wakati wa nalia. Kwa hiyo tuombee Spain, imeshinda lakini muda sio mrefu italia. Tuiombee Mungu aigange moyo.